Aspirants wa ODM. ODM. Sijawaona. ODM. Hebu inua hiyo kofia nisikie ODM. Ukisema uko tayari huku unasema nataka power. ODM. ODM. Nataka power. Naitwa Mbeyu Mwanyanje, Women Rep wa Kilifi, ODM toto la baba kutoka 2013, 2010 mpaka leo. Katika hii meza mimi peke yangu ndo nimeenda hizi ngazi hii mnatafuta saizi. Zile wengine wako. Nilianza MCA pale, Women Rep mara ya kwanza, ya pili na tatu pia nataka kwenda ndo niende ugavana, si ndio? 2017 mimi nilikuwa MCA na niling'ang'ana na wenzangu pale Kibarani. Ile method nilitumia wewe usitumie saizi, maybe haitafanya kazi, nilikuwa analog. Mimi nilitisha wenzangu pale wakatoka ODM nikabaki peke yangu. It may not be possible now. Ndio nikwambia that was analog then. Nikafukuza wenzangu kwamba mimi ndo najulikana. Wakahepa, nikaenda unopposed. Hii haiwezi fanyika saa hizi. Umesikia Jilore hapa kwa zaidi ya 10. Dabaso wako wengi. La muhimu tushikilie ground. Nenda kwa ground yako kama ni wodi ya Jilore kwa mfano, maana leo nimesikia wako wengi sana hapa. Andikisha wanachama wako, weka wanachama ndani ya chama cha ODM. Namba iko pale. Usikae hapo hofu unaonerwa, ho ana mala, ho mino, ho smea zoning. Kila mtu ana mala tiwe. Kama usikiki kaoma utafanya translation baadaye. Kila mtu anataka na huwezi kuzuia mtu mwingine asitake. Tuko pamoja mpaka hapo? Mimi nizungumze tu yale ya kawaida kwa ground. Manya na ujeri, umboleha na ujeri. Kila mtu ana kimala na kudima kuzuia mtu yeyote kumalakihi kwenye wodi ya kwako. Utamzuia nani? Kwa mbinu ipi? Wewe shikilia. Sub location zote shikilia. Location yako zote ziko kwa hiyo, I mean ward huwa ni location mbili tatu hivi. Kama Kibarani naijua kwa sababu nilianzia pale. Shikilia ile ground, andikisha wanachama wako. Hakikisha unafanya ground huyo kazi yako na nani? Hakikisha polling station zote una watu wako hivi na ni wanachama. Maana kikija kama ni nomination, mimi natumia Jilore, nimehesabu hapa 12 hivi. 12 hivi. Wewe mwenyewe wa 13 watakuwa 20 by the time tunaenda. Hakikisha kila polling station uko na wanachama wako wa ODM na unawajua kwa majina yao. Shikilia watu wako. Gavana uko hapa, viongozi wako hapa, hutazuia mtu mwingine kusimama. Either chama cha sijui Wiper, DCPL, ile nyingine ndio nani? Hizo chama nyingine zote huwezi zuia. Kikatiba huwezi zuia mtu. Wewe shikilia watu wako. Hiya kwa nimeonewa, ho sitaki nomination. Hakuna pahali hakutakuwa na nomination. Vikarakala mukumi kwenye wodi mwafungahe kule bwana nomination ule ndwazi. Oye, hii kazi iko na gavana pale akiwa mwenyekiti. Hata amua hata kwa sababu Dabaso wanasimama 10, kuna kazini yake basi amchukue tayari. Atenda nomination. Maana wengi wako related huko Dabaso. Na Giriama osi. Mgoma ni hane mayo Dabaso. So be it in your mind that there is an opponent, whether from the party within or the other parties. Dhamba nguo ziume. Fanya kazi ujisikie wewe ndio umeshinda, lakini lazima ufanye kazi pale. Usifikirie tu just because you are related to the governor here, kivyovyote vile. Hata kupa nomination direct, ni kazi yako kwa ground. Kazi yako kwa ground. Lakini oh, I'm close to the governor, ni kazini yangu, wana mama. Sisi tuko pale na tutamshikia ngumu. Fairness. Una to ground, utapata nomination, utapigwa nomination, upewe tikiti. Organizing secretary yuko pale. But things will not be as usual. Fanya bidii yako, wajuana na governor tangu ni councillor. Wala councillor huyu. Mayor Malindi, no. Tufanye kazi pale kwa ground ili umjenge yeye. Sisi tunataka members zaidi. 195 tunataka wafike 300. Ndio kila mtu ashike ile ground hivi, wale wengine wakija, sisi ni wenyeji. Kilifi is ODM zone. Kwa hivyo ushikilie, wakija wao, sisi tuko ground pale tunailinda. Kila mtu ameshika pale kwake, kila pahali ni orange, kila pahali chungwa.
Ndio akitafuta memba wake wa chama chake, wewe ushaandikisha tayari huku. Na hatutoi members. We will not transfer members. So shikilia members wako pale. Ndio asichukuliwe na UDA, asichukuliwe na hizo vyama nyingine. So shika hili kwa sababu hapa nilikuwa hapa. Ukitaka tusaidiane mashinani, nyote huko mnatoka kule kote nitatembea. Nyote mnatoka huko. Cause ile sehemu anakanyaga senator, anakanyaga governor, mimi ndo nakanyaga. Ukitaka kufanya kazi na mimi, you're welcome. Ukiona unaweza kufanya na mwingine, twende nalo. Because me will be on the ground. Governor will be on the ground. Hatuta discriminate. We have our MCAs, sitting MCAs on the ground. Lakini kwa sababu ya huu muungano, unless governor aseme vingine, mkutano wangu nikiwa, wakija wote aspirants wa, nitakuwa Monday pale Kibarani. Wakija wote wanaotaka kura za Kibarani, nitawaambia karibuni. Ombeni kura zenu. Milele yuko pale, naitwa Milele yule. Ombeni kura zenu, si watu wetu ndio wanawajua. Usiseme kuwa nafanya kazi na mtu mwingine na wewe hupendi kufanya kazi na mimi. Nikuendeze. Mmenisikia kwa hilo, eh? Tutafanya kazi na members wetu wote, aspirants wote at any time, usiku na mchana. Anataka msaada, tutafanya kazi naye. Penzi wamelohende hakeyo haya. Lakini mwane mwane, mwane mwane, Mungu awajalie tamanio la moyo wenu. Unamala women rep karibu. Baroko lina nguvu, zote nazo na plus. Fanya siasa yako vizuri. Ho Mbeyu, he Mbeyu, haitakusaidia. Maana ukaenda imba Mbeyu, wa usaidie langu wajisahau jina lako. Upo? Uza jina lako bana. Hii Mbeyu bomu inajulikana, mama G, mama lao lajulikana bana. Ukienda kule mwingine alisema, alimwambia rais, "Rais, usitupimie hewa." Jana tulimpimia hewa pale Kambe pale. Tulienda sisi kumpimia hewa. Yeye alisema rais asimpimie hewa. Tulimwanza sisi kumpimia hewa pale. So hatutashindana na serikali, serikali iko. Daktari William Samoei Ruto alisema ataunda serikali na ODM na UDA. Sisi tunataka power. We will not be flower girls. Tunataka power. Akihesabu yeye 1, sisi tuhesabu 2. Na hili mnisikize vizuri. Hapana, hatuna la serikali alafu yote iwe yellow, hii orange iwe ni nini, mtusi. We want power. Akihesabu tunahesabu. Mupo? Bidii yako. Kama unataka kuhesabiwa katika ile meza ya Daktari William Ruto, bidii yako. Ai, kala unanihenza, nihenza zaidi. Kama unasikira kuna haja nami, Mulungu akujalie tu nihenze, maanake Mbeyu ndio iliyoko. Wasikia? Usitishwe na hii. Mimi niko na niko sana, na niko na gavana hapa. Nafanya kazi na gavana hapa. Bumper to bumper. Akigonye gavana tu, gavana Mbeyu. Mungu awabariki sana, nawapenda, Mungu awabariki.